Kimuvevo. Vile alivyoyayuka, kayayuka kama vumbi, hata niua. Hamvipi?
Hebu tulia kwanza, hebu tulia.
Baba.
Vipi kwanza? Hebu tulia, hebu subiri.
Ndio.
Subiri, naona jasho njia mbili mbili mtu wangu.
Baba we, yani we acha tu.
Salamu siku zote hapa tupishana tupeana salamu leo. Naona mbio mbio haraka sana.
Ndio.
Vipi kwanza? Hebu mpa habari.
Baba we acha tu. Nakutana na Kimuvevo. Baba kaiyayuka.
Kimu?
Kaiyayuka kama vumbi.
Si uongo.
Wewe Kimuvevo nenjua mie?
Huyo huyo baba.
Sasa mimi hapa naona kidogo niko kwenye naelekea mjini kidogo. Sasa mimi nikitaka bado nifuate nyumbani.
Tuje tuongee sio?
Tuje tuongee, naona matatizo haya. Lakini mimi siamini mtu wangu.
Basi haya, mimi kwanza nenda nyumbani huku.
Hili mimi naona kama halingia akilini.
Haya.
Hili.
Huu ni muda wa kwenda kukutana na yule jamaa yule sasa hivi. Muda ushawadi na huku sasa. Ushachelewa sasa hivi. Muda mwafaka sasa hivi. Muda wenyewe.
Nikasema nakuchelewesha, hebu mpole mzigo wangu. Kwanza na saa hizi itabidi kwanza mpate juice ili ninywe nipunguze kiu.
Si uongo.
Hizo pesa zote zikunywa. Mduka. Hebu nisaidia juice.
Ah, sawa, sisi hivyo utapata.
Haya, saidia juice. Haya.
Unakunywa?
Hapa. Lete tu nitakunywa hapa hapa. Na hawajaza siku hizi.
Allah! Allah!
Kumbe vile kumwea mtumbo ilikuwa ni ile kiu.
Si uongo.
Hapa sasa. Hawekita vitu vya kula.
Si uongo.
Chumvi hanekea?
Allah! Allah!
Ah, leo mweke chumvi.
Allah! Allah!
Sahi. Asante sana. Tutaonana. Haya. Nani huyo? Mr. Nsuli.
Si uongo.
Hai. Ndio ashanchelewesha huyu. Hey! Mimi ndo nakwambia narudi kule mjini lakini nachelewa kwanza. Unyumbani?
Basi nisubiri hapo hapo naja kwa sababu ndio sasa yani ndio sharudi kwa mjini ni njiani lakini naja huko. Samahani. Ndio wajue hizo ahadi nyingine. Watu wengine sio haambiliki jambo. Basi kumwambia tuonane tukashakwenda na mapema. Naona mamende tukiwa. Hapa pia.
Mbona hafiki huyu?
Ah, azinguo yule jamaa.
Si uongo.
Yule.
Oya vipi?
Safi.
Wewe naambia.
Habibi.
Kumbe hata hujatuona.
Wajua katika kusimbilika.
Baba naona kunichelewesha vibaya.
Somo ya mambo jamaa. Habibi kwanza.
Namsubiri huyu. Safi.
Ndio najua nakukera kweli kweli lakini pia linalo kuepuka siku zote watu wasema lina heri na wewe.
Si uongo.
Hakika so dakta.
Sijaoga, sijafanya tani lakini
Kaa kwanza. Tulitafakari hili swala.
najua pale nilipokuwa na asubuhi ndio nilikuwa mimi na pirika zangu nyingine. Sasa naona kwanza pale hatutaongea lolote ndio nikakuita huku. Utaona ni usumbufu lakini ni jambo zuri sana.
Sasa wajua katika hili swala ambalo kwa tulilipanga
Ndio.
uliniambia kama nije huko.
Leo asubuhi.
Ndio nilikuwa nakuja hapa nikusikilize kuhusu ule mpango ule nchongolo naambia ule.
Unajua nakukuita hapa ni kitu kimoja tu. Na nchongo hiyo hofu yako yote itakatika.
Si uongo.
Na wewe utajua sio kama mara hii kumkutana na kocha mchezaji.
Ndio.
Na mie nakuwa mara nyingi sifelishi kwenye issue zangu.
Uhakika.
Ili swala lililokutokea la huyu Kimu kama ni ukweli, sababu msiamini.
Si uongo.
Mimi nikitaka twende mpaka aliko Msonga Malemba. Nikizungumzia hivyo itakuwa sijanifahamu.
Sijakufahamu hapo.
Wajua mimi natakavyo twende kwa mganga wa kienyeji.
Si uongo.
Au ni wazo baya jamaa hilo nilotoa hapo kunshauri?
Ah, hilo si baya. Si baya hilo.
Si baya, mimi nikitaka tusichereshe muda.
Ehe.
Ndio.
Unaonaje hapo Mr. Nsuli kwenye hilo shauri hilo?
Hilo shauri mimi naliafiki kwa sababu Kimuvevo kashanitesa sana.
Mimi nikitaka usihangaike tena.
Ndio hakika. Na mimi Kimuvevo ile kunitesa ni ile siku ile ndio kwenda kule nikankuta ang'oa shina langu la muhogo, alafu ile kunkamata tu akayayuka.
Ndio. Nakwambia mambo yako yote haya.
Ndio kaja kanikuta kule mimi nachanganyikiwa sasa kwa mbio.
Nakwambia mambo yako yote haya yatakwisha.
Sasa huyu mzee huyu Songa Malemba patikana wapi?
Huyu apatikana kwa kule msikiti Mapua kama pajua.
Karibu na msikiti Mapua hapa Mijileni.
Hapa Mejileni.
Ndio napajua pale.
Papajua.
Pale daladala Njero tu.
Lakini nini?
Bajaji Njero tu pale.
Ehe. Tangeke nkoba huu ndani.
Ndio.
Baadaye tuje tuongozane. Kwa sababu ndo narudi dukani.
Haya sawa.
Haya subiri.
Haya. Da, muliafiki wazelo. Basi mimi nitakwenda nayo. Sasa nyewe wahuni.
Tupo hapo.
Msije mkalia kushi.
Si uongo.
Mmoja mkachoma vijiti. Mwe wahuni watiifu.
Hatufanyi mambo hayo.
Sasa ndio hivyo, yani wajua bila kwenda kwa huyu mganga huyu Kimuvevo sasa atanitesa.
Hebu twende, twende, twende tu huko. Matatizo yako yote.
Jamani, jamani, mtoto akidawa.
Nikuja na mwanangu,
Tambeba.
Hodi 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 hodi.
Nikuja na mwanangu.
Hodi.
Karibuni, karibuni.
Sasa tukuwekea tu kwanza.
Nikuja na mwanangu tambeba.
Hebu subiri kwanza, wewe unajua masharti ya hapa.
Sijui.
Nikuja na mwanangu beba.
Masharti ya hapo sifanye hivyo ninavyotaka fanya wewe. Usikia? Hapa kila mmoja kaya mbali kwa mbali.
Nikuja na mwanangu
Si uongo.
Hayo msala kiingia hapa.
tambeba. Nikuja na mwanangu tambeba.
Nasubiri kwanza kuuliza. Hapa jintu alikuwa kashahizini.
Nikuja na mwanangu.
Amesija hizi mimi.
Hujawahi?
Nikuja na mwanangu tambeba.
Karibu.
Vijana wangu, kani chini. Ai.
Haya tumfika sie. Tushakaribia hapo.
Vijana wangu, mna matatizo gani?
Mwambie.
Wewe ndio kumueleza kwa sababu wewe ndio aliyekufika sasa mimi nitakaanzaje? Mimi ngalo nishafanya hisani nishakuleta hapa huyu mtu.
Si uongo.
Mganga, mimi nakuja na shida hapa. Na shida yangu kubwa mkuhusu kimupepo.
Sasa unataka tumfanye nini?
Hebu acha kushtuka. Haya mambo yani ueleza kila kitu. Atoka atakauliwe. Au ageuzwe kuku, yawezekana.
Lakini yule ni mchawi hivyo na ayayuka.
Sio tatizo uchawi, ni tatizo lako linalokujia tu wewe mwenyewe. Tumfanye nini?
Tumfanye nini mjomba?
Usijidonge. Kwa sababu sharti jambo rudia mara tatu ukikosea ya kupata mwenyewe.
Ndio.
Si uongo.
Wewe mesimu. Nenda kuja shuhudia tu. Huyo mtume ndivyo nikitaka angamizwe.
Angamizwe kitu gani?
Maafa yoyote atakayopewa.
Koja, kwani yeye mganga tushauri tuangamize vipi? Maana ndio yeye itabidi afikirie va kumwafanya.
Yeye ndio kumuua.
Kwa hiyo tumgeuze kuku
Mimi nitakatwa chupani.
tia chupani, inawezekana
Kama hawezekana. Au kama itakuwa ni uzito, auliwe tu.
auliwe tu.
Kwa sababu leo tutapitia sikio, kesho kwaja kizazi chetu.
Sasa mimi nitamua, ndio mnavyotaka, sio?
Mimi nataka auliwe moja kwa moja.
Allah! Inawezekana.
Wewe tulia. Mimi nitakapofanya nini? Angamizwe.
Haya.
Sintwa kuwa hapo wewe.
Hebu fanya hivi kama mimi hivi ninavyofanya mimi, baadaye usikilize. Unajua kama inawezekana.
Anaona kankuisha huyo.
Si uongo.
Kankuisha, hebu sikiliza.
Mimi naona sisikii kitu.
Kanaangamia huyo. Kashangamia huyo mena. Sasa itabidi sie tusikilize mganga. Sasa atupa shauri gani sie kwa?
Sasa tupe mashauri.
Sasa unaliona ili yai, unatakiwa ulichukue ukalisikie njia panda.
Si uongo.
Si gungo hili.
Nyamaza. Wewe fuata masharti unaoambiwa tu. Mambo yote ameshakutahadharisha tangu nyumbani.
Sasa mnaweza kulichukua.
Haya.
Usiwe moga, usiwe moga, usiwe moga.
Si uongo.
Mnaweza kuenda.
Utazoea tu.
Kwa hiyo tuende nalo mganga.
Mnaweza kuenda
Mganga, una hakika kazi yetu itafanikiwa?
kabisa kabisa kabisa.
Kuipata kwanza ile yai.
Kwa hiyo haya.
Mganga
Lakini huna kaje roka mwachia.
mimi namwambia kwanza, mganga kazi yetu nitakemaliza kama nilivyokuja mara ile.
Hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo.
Nitakemalize.
Hujamwachia kaje roka.
Huyu nitakuja nilipa kwenye simu.
Si uongo.